Asifiwe. Asubuhi hii ya leo tunaenda kusikia neno kwa kazi ya Kristo aliyefanya pale Kalvari. Maana asingekufa wala asingefufuka, wokovu wetu ungelikuwa bure. Lakini kwa sababu alikufa na amefufuka, wokovu wetu ni halisi katika jina la Yesu. Hivyo asubuhi ya leo nenda mbele za Mungu, mwambie Jehova, lile neno uliokusudia mimi nikalipate kwenye ibada hii ya Pasaka ya mwaka huu 2022, achilia kwangu na ni tayari kulisikia. Lilete badiliko la habari kwenye maisha yangu, lilete mgeuko halisi, a definite encounter kupitia neno lako asubuhi ya leo. Hivyo elezea kiu yako ya kutaka kusikia kutoka kwa Kristo, elezea kiu yako ya kutaka kusikia neno hilo asubuhi ya leo aliyokuandalia kwa ajili ya ibada hii ya leo. Mwambie Jehova, nimetii, nimekuja mahali hapa kwa ajili ya kusikia kutoka kwako. Sema nami asubuhi ya leo, nipe neno litakaloleta badiliko la habari, nipe neno litakalodhihirisha kazi yako ya msalaba kuwa ni halisi kwenye maisha yangu. Nipe neno e Jehova litakalodhihirisha kuwa kazi uliposema imekwisha, hakika ilikuwa imekwisha, hakuna tena, hakuna tena iliyobaki, ulimaliza. Ndio maana nina kiu asubuhi ya leo kusikia kutoka kwako e Jehova. Dhihirisha asubuhi ya leo, jidhihirishe kwa nguvu, kwa uwezo wako e Bwana, jidhihirishe mfalme katika jina la Yesu. Tu tayari kusikia asubuhi ya leo, tu tayari e Jehova, jidhihirishe mfalme, jidhihirishe Bwana mabwana. Baba, tunakushukuru, tunakuinua. Asante mfalme, asante Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo la hai tumeomba. Katika jina la uwezo Yesu Kristo la hai tumeomba. Kwenye operation badiliko la hadithi, na hilo badiliko la hadithi litakuwa halisi kwa kila mmoja asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Na kwa sababu umepata upendeleo wa kipekee kuwepo kwenye hii nyumba, kuwepo kwenye hii ibada ya kukutana na mgeuko, kukutana na nguvu ya mgeuko, hakika asubuhi ya leo utakutana na nguvu hiyo katika jina la Yesu Kristo la hai. Ukristo wetu usingekuwa na maana kama Yesu asingefufuka. Ukristo wetu usingekuwa na maana kama Yesu asingekufa na kufufuka. Sawa sawa na Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 14 na ule wa 17. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari ule wa 14 na ule mstari wa 17. Biblia inatuambia tena, kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Angalia mstari wa 17. Nasema kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure, bado mngalimo katika dhambi. Maana yake nini? Kama Kristo asingekufa na kufufuka, Ukristo wetu hauna thamani. Thamani yetu ya Ukristo inaanza pale Yesu alipofufuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivyo? Tunajua Yesu alizaliwa. Tunajua wote kuwa Yesu alizaliwa na sisi wote tumezaliwa. Maana yake hakuna kitu cha ajabu. Kuzaliwa sio ajabu na kufa sio ajabu, kwa sababu watu wanakufa. Lakini cha ajabu na kinachotupa ushindi ni habari ya kufufuka kwake, kuwa mtu aliyekufa amekaa siku tatu, ya tatu anakuja kuwa hai, anadhihirisha kuwa ninao uwezo wa kutoa uhai wangu na kuurudisha. Huo ndio ushindi wetu katika jina la Yesu Kristo hai. Ule uwezo wa kutoa uhai wake na kuurudisha, kulibomoa hekalu lake na kulijenga ndani ya siku tatu, huo ndio ushindi wetu. Huo ndio ushindi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ushindi wetu. Kwa nini? Kwa sababu katika ufufuo kuna nguvu ya ufufuo. Kwa sababu katika ufufuo kuna nguvu ya ufufuo. Na hiyo nguvu ya ufufuo ndio tunayoihusisha asubuhi ya leo ili tuweze kupata mgeuko tunaotamani, ili tuweze kupata badiliko la habari tunalotamani. Hivyo asubuhi ya leo, kutokana na hii nguvu ya ufufuo inayotenda kazi hapa asubuhi ya leo kwenye ibada, Kila mmoja wetu atapata badiliko la habari katika jina la Yesu Kristo la hai. Hiyo nguvu ya ufufuo ipo hapo, sawa sawa na Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 10. Ufufuo au ufunuo wa Filipi, sorry. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10 anasema, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake, na uweza wa kufufuka kwake, na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Ili nijue uweza wa kufufuka kwake. Uweza wa kufufuka kwake. Kwenye Biblia inasema nguvu ya ufufuko wake. Maanake kuna nguvu katika ufufuo wake. Na hiyo nguvu inapohusisha lazima kulete badiliko. Lazima badiliko kwenye maisha ya mtu itokee. Na asubuhi ya leo linaenda kutokea kwako katika jina la Yesu Kristo hai. Nasema asubuhi ya leo inaenda kutokea kwako katika jina la Yesu Kristo hai. Tuanze kwa kuweka msingi kwenye Mathayo ile sura ya 27 mstari ule wa 50 hadi 53. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 50 ya 27 mstari wa 50. Mathayo Mtakatifu sura ya 27 mstari ule wa 50 hadi ule wa 53. Nasema, naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Angalia mstari wa 51, wakati wa nguvu ya ufufuo imeanza kufanya kazi. Anasema, tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hadi chini, na nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Miamba ikapasuka. Angalia mstari wa 52. Anasema makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Baada tu ya kufa Kristo, baada ya kufa tu Kristo, tetemeko la nchi likatokea. Nini kilichofanyika? Makaburi yakafunuliwa, na wale watakatifu waliokuwa wamekufa wakatoka, wakaanza kutembea mjini, wakawatokea watu tofauti tofauti. Asubuhi ya leo sijui ni hali gani iliyokufa kwako, kwa nguvu hii ya ufunuo, kwa nguvu hii ya ufufuo, unaenda kufufuliwa katika jina la Yesu. Hilo kaburi iliyokushikilia inaenda kukuachilia katika jina la Yesu Kristo hai. Unajua maana ya kaburi ni nini? Maana ya kaburi ni kwamba hakuna tumaini tena. Ukishawekwa kwenye kaburi lazima lifunikwe, kwa hakuna tumaini, hakuna historia ya huyo mtu, mwisho wake umeshaishia hapo. Ndivyo ilivyokuwa kwa watakatifu hao, lakini walipokutana na nguvu ya ufufuo, habari yao ikabadilika. Na ndivyo itakavyokuwa kwako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Unapokutana na hii nguvu ya ufufuo, habari yako inaenda kubadilika katika jina la Yesu Kristo hai. Cheza na vingine vyote, usicheze na hii nguvu ya ufufuo. Mafarisayo, makuhani wakasema habari ya Yesu imeishia. Wakaendelea kushangilia mtaani, wakisema tumemaliza. Aliyejisema yeye ni mfalme wa Wayahudi, habari yake imekwisha. Lakini ilipotokea nguvu hii ya ufufuo, habari yake ikawa halisi katika jina la Yesu. Ukombozi ukawa halisi kwa mwanadamu katika jina la Yesu. Na hivyo ndiyo tunayosherehekea leo, na hiyo itapata udhihirisho zaidi kwenye maisha yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nguvu ya ufufuo. Hiyo ndio nguvu ya ufufuo inayotenda maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya ufufuo inafanya kazi katika maisha ya kila mwana wa Mungu. Hii nguvu ya ufufuo inafanya kazi kwenye maisha ya kila mwamini, kila aliyeokoka. Maanake wokovu wetu ni hiyo nguvu ya ufufuo. Wokovu wetu ni nguvu ya ufufuo. Hivyo inafanya kazi kwa kila aliyeokoka, kwa kila aliyempa Yesu maisha yake. Hii nguvu ya ufufuo inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hii nguvu inafanya kazi. Ndio maana Paulo kwenye Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 25 hadi 27. Wakolosai sura ya kwanza Mstari ule wa 25 hadi 27. Biblia inatuambia kwenye Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 25 hadi 27 anasema ambalo nimelifanywa mhudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nitimize neno la Mungu. Angalia mstari wa 26. Anasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Hiyo siri ya nguvu ya ufufuo iliyokuwa imefichika kutoka vizazi vyote, lakini sasa hiyo nguvu imefunuliwa kwa watakatifu wake. Angalia hiyo nguvu namna gani? Anasema kwenye mstari ule wa 27, anasema ambao Mungu aliwapenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu. Nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu wake. Maanake kukaa ndani Kristo, kuwa ndani yetu tayari, hiyo nguvu ya ufufuo ipo ndani mwetu. Hiyo nguvu ya ufufuo inayotenda kazi imo ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguvu ya ufufuo ipo ndani mwetu. Ndio maana kwenye Waefeso sura ile ya 3 mstari wa 27, ya 3 mstari wa 20, Waefeso 3 mstari wa 20 anasema basi na atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yote tuyaombayo na tuyawezayo. Kwa kadiri ya nini? Anasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani.